Kwanza utafute halali, talabul halali faridhatun baada alfaridha, kutafuta halali ni faradhi baada faradhi. Inna Allaha ta'ala yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalal, Mwenyezi Mungu apenda kumwona mja wake ametaabika sana katika kutafuta halali. Utafute halali, utafute maendeleo. Kitu ambacho hakitakani cha Muislamu ni Saidna Umar alisema, ana akrahu an ara rajula sabahlalan la huwa fi amali dunya wala huwa fi amali al-akhirah, sipendi kumwona mtu sabahlal, hana maana yote, hako kazi ya dunia, hako kazi ya dini. Katika dunia hayumo na katika dini hayumo. Ima ingia katika dini moja kwa moja au ingia katika dunia moja kwa moja. Uende mbio, utafute halali, ujenge. Na Mtume alikipenda sana sallallahu alaihi wasallam mtu achemke. Safari moja alikuja mtu mkono wake umekatika kwa jembe. Mtume aliubusu ule mkono kwa sababu ya kuubarikia, akaambia hadhihi yadun yuhibbuha Allah, huu ni mkono Mwenyezi Mungu aupenda. Alikuja bwana mmoja kuomba msikitini, na hii ndio maradhi makubwa yaliyoingia kwa Uislamu. Waombaji msikitini ni wengi, wamekuwa wakweli hawapati, wale wajanja ndio wapatao. Kila msikiti, kila siku, huyu amefiliwa, huyu atakwenda India kufanya dawa, huyu sijui kazi yake imeharibikia. Mtume alikuwa watu kama wale hawataki. Ule bwana akainuka ataka kuomba. Kisa cha kwanza kilipatikana, Mtume akamwambia njoo, mbona waomba, huna kitu nyumbani? Akamwambia sina, isiyokuwa nguo mbili tu. Akamwambia moja vaa, moja niletee mimi. Akamletea nguo, akamwambia haya, nani ataka kuinunua hii nguo? Mmoja kainua, mimi nitainunua kwa dirham moja. Akamwambia ni kidogo, nyingine mbili, mpaka kafika bei ya sawa sawa. Mtume akamwambia nimekuuzia nguo yako, umekubali? Nimekubali. Ha, chukua senti nusu, katengeneze chakula ule leo na kesho. Nusu katafute jembe na kamba, uende msituni ukakusanye kuni uniletee unieneshe. Akaenda akachukua kuni kamletea, kisha akamwambia basi endelea wiki mzima, kila siku uuze kuni, kisha uje nipe habari baada ya wiki. Akija kawa unazo pesa nyingi, karibu 20, na ilikuwa una mbili tu au nne kwa mujibu wa riwaya. Kaambia nenda tena, usije tena. Akirudi muda amekuwa una pesa mfukoni, muda amekuwa una pesa za kutumia. Mtume kamba hii si bora zaidi kuliko kuketi kuonyoshea mikono watu wakupe wakukataze? Fanya bidii, chukua kamba, katafute kuni, tafuta halali, usichoke kutafuta halali. Mmoja alikuja msikitini kuomba, akasaidiwa. Pale pale akaja mwingine ataka kuomba, yule aliyosaidiwa naye katoa kumsaidia yule. Mtume alichukua zile pesa akampiga nazo za uso, akamwambia wewe sasa hivi umeomba atakusaidiwa na wewe atakusaidia, wewe ni muongo wewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema law sadaqa as-sailu ma aflaha man raddahu abada. Leo mwenye kuomba atasema kweli, mwenye kumrejeza hatofaulu kabisa. Shida ya wenye kuomba husema uongo, hawajali kuomba, hawajali, wanaomba kwa sababu ya matajiri. Man sala amwala nasi takathuran fa innama yasalu jumara jahannam, mwenye kuomba mali ya watu kwa ajili ya kupata utajiri aomba kuni za makaa ya jahannam. Muislamu jitegemee mwenyewe. Muislamu kuwa na murua, Muislamu enesha tabia mzuri. Tena kitu ambacho kwamba kilikosekana kwa Uislamu, maendeleo hatuna tena, kama kwamba Waislamu wabakie nyuma. Hata ukipeleleza miji yetu mingi, ule mtaa wa Kiislamu hasa ndio mchafu. Hebu peleleza sana ule mtaa ambao kama kule mtaa wa Kiislamu, kula mji, sina haja kutaja majina, mji wako ulionao, ule mtaa wa Waislamu wengi ndio mchafu, kama kwamba Uislamu ni wachafu. Na Uislamu bunia alislamu ala nadhafa, au bunia dinu ala nadhafa. Uchafu ni wa Mayahudi, walikuwa wao hawafagii. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia nadhifu afniyatakum fa innal yahuda la yunadhifuna afniyatahum, safishani zile kumbi za nje, Mayahudi hawanadhifishi. Mayahudi walikaa safari moja katika miji ya Kizungu, wakaulizana, tangu lini hujaoga? Ule mmoja kamba mimi miezi 6 sijaoga. Ule akamwambia basi nimekushinda, mimi miaka 2 sijaoga. Miaka 2 hajaoga. Sikiza ile uvundo utakaokunuka na uchafu. Muislamu lazima kila juma aoge. Ala kulli muhtalimin ghaslu yawmin wa huwa aljuma. Muislamu lazima kila siku ya juma aoge kwa lazima.
Lazima si ya wajibu, ni lazima ya hatmi. Umelazimishwa, sio utapata madhambi, lakini umekuwa lazima uoge siku ya Juma. Mtume sasa akamwambia ighsilu abdanakum wanadhifu thiyabakum wa khudhu min sha'rikum, nguo zenu nadhifishani, mwili wenu ogeni, na nyele zenu punguzeni. Aliingia mwana moja, manyele yake yamesimama, Mtume hakusema naye, akatolewa yule mtu akamwambia, yadkhulu alayya ahadukum kaannahu shaitan, ameingia kama shaitan, manyele nani, ama yajidu ma yaghsilu bihi rasa, hakupata hata maji ya kuosha kichwa. Ama yajidu ma yusakinu shara, hakupata hata nywele zake kuziweka uzuri. Akamfukuza. Mtume alikuwa hapendi kumwona mtu kama sheitani, au Kiswahili cha kikwetu Lamu, kamwona mtu maruru mashungururu. Mtume alikuwa hampendi mtu kama huyo. Muislamu awe nadhifu, tena Muislamu aina barnamiji. Sasa afanye nini? Sasa afanye. Hakuna wakati wa baraka kama wakati uliopangwa.